عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tulikuwa katika darsa zilizopita tukizungumza juu ya sahaba mmojawapo miongoni mwa sahaba 10 waliobashiriwa pepo na mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakiwa wenyewe wa hai. Sahaba huyo si mwingine ila ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Tumeona ya kwamba Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mtumishi wa Bwana Uqba ibn Abi Mu'ayth, na huyu Uqba ibn Abi Mu'ayth kama tulivyoona jeuri yake na kiburi chake, amefika kumpiga makofi ya uso Mtume njiani kwa kumfuata rafiki yake Umayya bin Khalaf, na tukaona amefika mpaka kumtupia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akiwa amesujudu Kaaba uvundo wa matumbo ya ngamia yaliyochinjwa na kila kichafu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili la kutupiwa uvundo akiwa yumo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Kaaba hakustahimili. Kama angelikuwa kafanyiwa yeye mambo hayo, basi alistahimili kwa makofi na huyo Uqba, lakini sasa ametupiwa uvundo, yuko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Kaaba akiwa amesujudu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Tulimwahidi Ibrahim na mwanao Ismail, tukawaambia safisheni wawili nyinyi nyumba yangu hii ya Kaaba.
Kwa ajili ya wale wanaokuja kutufu na kwa ajili ya wale wanaokuja kukaa i'tikafu na kwa ajili ya wale wanaokuja kurukuu na kusujudu, waikute nyumba yangu safi. Leo hii Uqba anamtupia machafu, machinjio, mazalio, madamudamu, matumbo ya ngamia, anamtupia Mtume wa Mungu ndani ya nyumba hiyo akiwa amesujudu. Bwana Mtume asistahamili, faqala, aliwaapiza akasema katika maapizo yake, Allahumma alaika bilmalai min Quraish, Ee Mwenyezi Mungu, ni juu yako wewe wakubwa hao wa Quraish, na kuachia wafanyie unavyoona mwenyewe kuwafanyia. Anasema Abdullah bin Mas'ud, wa kuntu ahfadhu haulai al-ashkhas, na mimi nilikuwa ninahifadhi watu hawa aliowaombea dua hii Mtume. Faraaitu masari'ahum jami'an, nikaona maiti zao wote hawa fi yaumi Badrin, siku ya vita vya kwanza vikubwa baina ya Waislamu na makafiri, vita vya Badri, nikamuona kila aliyetajwa siku ile na dua ya Mtume aliingia katika kupatikana na dua ile kwamba aliuawa. Tukiendelea na tarehe fupi hii ya Abdullah bin Mas'ud, waqad wulida Abdullah bin Mas'ud min abawaini faqiraini. Abdullah bin Mas'ud alikuwa amezaliwa kutokana na wazazi wawili walio mafakiri sana. Fakana abuhu Mas'ud, baba yake alikuwa akiitwa Mas'ud, wa ummuhu Ummu Abd, na mama yake akiitwa Ummu Abd. Wote wawili hawa min fuqarai Hudhail, walikuwa ni watu mafakiri katika kabila la Hudhail. Walamma ashu fi Makkah, walipoishi hapa Maka wazazi hawa wawili wa Abdullah Mas'ud, kanu min almustad'afina, walikuwa wao ni katika watu wanyonge wakati huo. Yaltamisuna alhimayata fi alqabail alkubra, na wakati ule kabla ya Uislamu ilikuwa mtu mnyonge mnyonge hawezi kuishi pale Maka, labda apate himaya ya kabila nyingine tukufu ijulikanayo yenye kuogopwa, ndio anaweza akaishi kwa salama. Kama hakupata ulinzi huo, kama hakupata himaya hiyo, basi maisha yake yamo katika hatari. Kwa hivyo wazazi wa Abdullah bin Mas'ud walipojiona wanyonge na Maka wakati ule wanaishi kwa usalama maharamia tu na wale wenye makabila wanaogopwa, hata Mwenyezi Mungu akateremsha sura akasema, liilafi Quraish, kwa ajili ya kuendelea Makuraishi kwa salama na amani bila ya kupigwa au kudhulumiwa au kuonewa. Rihlata shitai, safari zao za siku za baridi, wasaifi, na hata siku za joto, wakati watu wengine hawathubutu kwenda kama wanavyokwenda wao. Wao Makuraishi kwa sababu ya utukufu kwamba imejengwa nyumba ya Kaaba kwao, funguo za Kaaba wanazo wao, basi kwa sababu ya utukufu huo walikuwa wanakwenda mpaka Sham. Akionekana tu kwamba huyu ni Mquraishi, hususan awe ni kabila la Bani Hashim, basi hawathubutu Waarabu kumpiga. Mwenyezi Mungu akawaambia, liilafi Quraish, kwa ajili ya kuendelea kwao Makuraishi, ilafihim, kuendelea kwao rihlata shitai wasaif, katika safari za siku za baridi na joto, nao hawapigwi kama wanaopigwa wengine, na wao basi wailipe ihsani ya Mwenyezi Mungu hiyo aliyowafanyia, maana utukufu wameupata kwa sababu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kama si nyumba hiyo wasingekuwa tukufu na wao. Falyabudu, basi na wao na wamwabudu rabba hadha albaiti, mola wa nyumba hii ya Kaaba, Wao njiani. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani wao katika wakati wa hofu, vitisho, wao wakawa wanakwenda kwa salama na amani. Hii ndiyo hali ilivyokuwa wakati huo pale Maka. Kwa hivyo wazazi wa Abdallah bin Mas'ud walipoyaona hayo, moja kwa moja ikawa ni wao fasaru hulafaa libani Zuhra, wakawa wazazi wa Abdallah bin Mas'ud ni waitifaki, wako chini ya himaya ya kabila liitwalo Bani Zuhra, ambalo ni kabila mojawapo miongoni mwa makabila ya Quraysh yaliyokuwa yakiogopa pale yakiheshimiwa. Walamma aslama Abdullah, na wakati aliposilimu Abdallah bin Mas'ud baada ya kupitiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa amefuatana na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, kama tulivyoona mwanzo wa kisa hichi, walipita pale na Abdallah bin Mas'ud akayaona makarama makubwa, aliona miujiza mikubwa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumtaka mbuzi aliyekuwa si mwenye mimba, mbuzi asiyekuwa na maziwa, akamtaka ampe ili amkame. Abdallah akiwa anachunga mbuzi wa yule mwajiri wake Uqba bin Abi Mu'ayth, akamwambia mimi mbuzi si wangu, mimi nafanya kazi tu, niko machungani. Akamwambia mwenyewe hatojua, kwa sababu nataka unipe kibuzi ambacho hakina maziwa, si mwenye mimba. Abdallah akamwambia utamfanya nini mbuzi huyo? Akamwambia wewe si kazi yako, wewe nipe tu. Alipomwambia hichi hapa chukua, basi bwana Mtume akawa anakishikashika viwele vyake mbuzi yule, na huku anatamka maneno ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Abdallah bin Mas'udi anasema niliyaona maajabu, kibuzi kile kikaanza kuvimba viwele na akatoka maziwa ambayo mengi ya ajabu. Walikunywa wao watu wawili, wakanipa na mimi ninywe, na halafu baadaye Mtume akamkamata tena mbuzi yule viwele vyake, huku anayasema maneno ya ajabu, na viwele vikarejea kama mwanzo, hana dalili kwamba alitoka maziwa. Abdallah bin Mas'ud anasema mimi sikumwachia Mtume, nikamwambia na mimi anifundishe yale aliyoyasema, hata ikawa mbuzi amemuitikia dua zake zile. Siku ile bin Mas'ud aliathirika sana, akatia azma kwamba hatobaki tena katika ukafiri. Kwa hivyo falamma aslama Abdullah, aliposilimu Abdallah bin Mas'ud, taraka khidmata sayyidihi al-kafir, aliwachilia mbali utumishi wa kumtumikia bwana wake aliyekafiri, naye ni Uqba bin Abi Mu'ayth, liannahu hinama sami'a biislamihi, kwa sababu huyu Uqba wakati aliposikia Uislamu wa Abdullah bin Mas'ud, akhadha yu'adhibuhu al'adhaba ash-shadida, akawa anamuadhibu adhabu kubwa mno, na alikwisha mpa tahadhari ya jambo lililoingia pale Maka kwamba asije akamtegea sikio hata siku moja kumsikiliza Muhammad anayoyasema. Alikwisha shikwa sikio Abdullah Mas'ud. Sasa Uqba bin Abi Mu'ayth akamuona hakusikiliza wasia wake, sasa ameamua kusilimu kabisa kabisa, akawa anamuadhibu adhabu ngumu mno, liyukhrijahu min dinihi, ili kwa adhabu zile aliona kwamba ataweza kumuondosha katika dini yake. Faaba Abdullah, Abdallah bin Mas'ud akakataa kuritadi, wafaraka baitahu ghaira asifin, akaihama nyumba ya Uqba bin Abi Mu'ayth bila ya masikitiko yoyote, ijapokuwa pale pahala ilikuwa ndiyo sababu ya kupata riziki zake, akimchungia mbuzi yule bwana, akila mle mle na akijipatia matayasara ya mshahara, akaona ni afadhali kuyakosa yote yale, akahama. Wa akhadha yatakasabu ma yahfadhu bihi hayatahu, akawa anapita akijihangaisha pengine Mara katumwa hapa, mara katumwa pale, mara kakosa kazi siku mbili tatu, akawa anajishughulisha kujitumia mwenyewe sasa na apate chochote cha kumhifadhia maisha yake na wazee wake waliokuwa wanyonge sana, maskini sana. Wattasala bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akabahatika kuungana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yakhdimuhu, anamtumikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa akabahatika kujiingiza ingiza karibu na mtume mpaka akawa ni miongoni mwa wale ambao wanamtumikia mtume. Wayatalaqa anhu alquran, na akabahatika kukaa chini ya mtume akawa anaipokea Qurani, wahi ukiwa ni mbichi, ndiyo kwanza unateremka. Abdullah bin Mas'ud yuko chini ya mtume anapokea Qurani alkarim. Wa kana Abdullah, na Mwenyezi Mungu alimjalia Abdullah bin Mas'ud jamila tartil, ni mtu mwenye tartili nzuri sana aisomapo Qur'an. Hasan saut, na alikuwa ni mwenye sauti nzuri mno, akiisoma Qur'ani huwezi kabisa kumpisha, ila utakaa kitako umsikilize. Wa kana ala fakhrihi, na alikuwa juu ya umasikini wake alionao, katiban hafidhan, alikuwa ni mwandishi anajua kuandika, na alikuwa ni hafidhi, moyo wake ulikuwa unahifadhi vizuri sana. Mwenyezi Mungu alimpa mawahibu hayo, alikuwa akiandika na hati kama chapa, na moyo wake chochote kile kikiteremka cha Qur'ani mara ya kwanza tu kikisoma, yeye amehifadhi. Yahfadhuhu min sadrihi, anahifadhi kitu hicho kwa kifua chake. Ma yulqa alayhi min awwal marra, kile ambacho kimesomwa juu yake kwa mara ya mwanzo kabisa. Moyo wake ulikuwa madhubuti sana. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi, ittakhadhahu rasulu katiban lilwahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamfanya ni mwandishi wake wa wahi, wa hafidhan lilqurani, na akawa ni hafidhi wa Qurani karim. Walazimahu fi Makkah wal Madina, na akawa amemlazimu mjumbe wa Mwenyezi Mungu alimlazimu kuwa naye Abdullah bin Mas'ud tokea Makka mpaka alipohama Madina, akalazimika kuwa naye pamoja. Kaannahu ba'du ahlihi, akamfanya kama Abdullah bin Mas'ud ni baadhi ya watu wake wa nyumbani. Hii ni bahati kubwa aliyoipata Abdullah bin Mas'ud. Wa kana sahabatu yajlisuna hawla ibn Mas'ud, na masahaba walikuwa wakikaa wakijumuika pambizoni mwa Abdullah bin Mas'ud, wayatalaqawna anhu alqur'ana, na kuipokea kwake yeye Qur'ani, kama unzila ala rasul, kama ilivyoteremshwa juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma nazalat suratu Rahmani, na wakati iliposhuka suratu Rahmani pale Maka, ijtamaa ashabu rasuli waqalu, walikusanyika masahaba wa Mtume wakasema kwa pamoja, wallahi ma sami'at quraishun hadha alquran. Na habari ni wallahi hawajaisikia Makureishi makafiri wanaompinga Mtume na kuipinga hii Qurani, hawajaisikia sura hii ikisomwa mbele yao jahran, kwa sauti hasa. Faman yastati'u an yusmi'ahum hadha alkalama, nani miongoni mwetu sisi masahaba kwa wakati huu awezaye kuwasikilizisha hawa maneno haya yaliyomo katika Suratul Rahmani? Wahum mujtami'una hawla al-Kaaba, na wao wamekusanyika pambezoni mwa Kaaba. Nani awezaye kuwasikilizisha sura hii hawa? Faqala Ibn Mas'ud, pale pakawa na kimya, kwa sababu ni wakati ambao Waislamu ni wanyonge, Waislamu ni wachache, Waislamu wanaadhibiwa, Waislamu wanateswa, Waislamu wanauawa kwa ajili ya dini yao. Hakuthubutu hata mtu mmoja miongoni mwa masahaba kusema mimi ninaweza kwenda kuwasomea hii.
Mas'udi akawaambia, ana af'alu insha Allah, mimi nitafanya hivyo, akipenda Mwenyezi Mungu kuniwezesha basi nitajitahidi. Qalu, masahaba kwa kumuona Abdallah bin Mas'ud mtoto mdogo, na alikuwa ni kifefe sana, alikuwa mfupi mno, mnyonge sana, ni katika watu maskini sana, hana kabila tukufu pale kumhami pindi akitokezea kupigwa. Faqalu, wakamwambia, inna nakhshahum an yusibuka biadha, tunawachelea Makuraishi kwa ujabari wao walionao na ujinga walionao, watakufikishia hawa adabu mbalimbali, maudhi mbalimbali. Wanuridu rajulan lahu ashiratun fi Quraishi, tunataka ajitokeze mtu mwingine hapa ambaye anao uhusiano wa kidugu wa kidamu na Makuraishi, angalau akitokezea kufanyiwa fujo, tastatiu an tahmiyahu, kabila lake litaweza kumhami min adhahum in faalu dhalika, kutokana na maudhi yao iwapo wao watafanya hivyo. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud akamwambia, da'uni, niachieni mimi, fa inna Allaha ma'i, kwani hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi na nitakwenda na nitasomea, nitawasikilizisha makafiri sura Rahman, na lolote litakalokuwa basi Mwenyezi Mungu atasaidia. Basi falamma asbaha Quraishan, asubuhi walipopambazuka Makureishi, wa hiya mujtami'atun hawla al-Kaaba, nao wamekusanyika pembezoni mwa Kaaba. Fajalasa qariban minha, Abdallah bin Mas'ud asubuhi na mapema akenda akakaa karibu na Makureishi Kaaba makusudi. Thumma sta'adha billahi, alipoona wamekusanyika wengi akaanza kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni maneno ambayo Makureishi hawakuyazoea kusikia. Wasamma bismillahi, na kisha akatoa bismillahi, bismillahi rahmani rahim. Wa akhadha yaqra'u surata ar-Rahmani, akawa anaisoma sura ar-Rahmani. Ar-Rahmanu 'allama al-Quran. Na Makureishi ni Waarabu ambao wanakifahamu kile Kiarabu chenyewe kwa ufasaha. Sura inamtaja Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi ambaye ameifundisha Qur'ani. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu. Allamahu al-bayan, akamfundisha na kutamka. Wa madha, akaendelea Abdullah bin Mas'ud na sura hii, yaqra'u surata bitartilin jamilin, anaisoma ile sura kwa tartili iliyokuwa nzuri. Yasharu alquluba, akawa kwa tartili ile anaziroga nyoyo za wasikilizaji, anaziteka kama anazifanyia uchawi. Falamma balagha min qawliha, falamma balagha minha qawluhu ta'ala, alipofika katika sura hiyo tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu lisemalo, yu'rafu almujrimuna bisimahum, watatambulikana waovu siku ya Kiyama kwa alama zao na majina yao. Fayukhadhu binnawasi wal aqdam, basi watanyakwa kwa nywele zao za utosini na kukamatwa na miguu yao. Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, basi ni ipi neema katika neema za Mola wenu enyi makundi mawili, majini na binadamu, ambayo mwaikadhibisha? Hadhihi jahannamu, basi hii leo ni jahannamu allati yukadhibu biha almujrimuna, ambayo wanaikadhibisha waovu. Yatufuna bainaha, watakuwa wakizunguka baina ya moto huo, wa baina hamimin, na baina ya maji ya moto, anin, yachemkayo kwa nguvu. Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na binadamu mwaikadhibisha? Alipofika kwenye aya hii, talaffatat Quraishun, Makureishi walibidi wamzungushie shingo zao kwa mtizama, nani huyu?
Anamtukana. Wa akhadhat tanzuru man yaqra'u hadha alkalama, wakawa wanamtolea mijicho mikali kwa yule ambaye anatamka maneno haya, alladhi, maneno ambayo yatahaddathu an jahannama, yanazungumza habari ya jahannam, walmujrimina, na watu waovu watawapata. Farau ibn Mas'ud, kumbe kijitu chenyewe wakakiona ni Abdullah bin Mas'ud. Faqalu, wakasema, ma yaqulu ibn ummi Abdi, anasema nini huyu mtoto wa Ummi Abdi? La shakka annahu yaqra'u kalama Muhammad, hapana shaka huyu anayasoma yale maneno ya Muhammadi, wa annahu yasubuna, na bila shaka yeye anatutukana sisi. Nini watafanya Makureishi hapo kwa Abdullah bin Mas'ud? Inshallah ndani ya khutba ya Ijumaa tutaendelea nayo mukhtasar huu wa maisha ya Abdullah bin Mas'ud biidhnillahi tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا وانفعنا بشفاعته، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك Innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, najihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kukuhusieni na nyinyi juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Punde hivi tulikuwa tukieleza sifa ambayo inakuwa ni ya pekee yake Abdullah bin Mas'udi, hakuna sahaba mwingine anayemfika kwa sifa hiyo. Alipokwenda Abdullah bin Mas'udi kwenye Kaaba na akawasomea Makuraish Suratu Rahmani, ndani yake sura hiyo kuna maneno yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana waovu kwa alama zao na majina yao. Fayukhadhu binnawasi, basi watakamatwa kwa nywele zao za kichwani, wal aqdam, na miguu yao, wakirembewa motoni. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na binadamu ambayo nyinyi mwaikadhibisha haitokani na yeye? Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, basi leo hii ndiyo jahannamu ambayo wanaikadhibisha jahannamu hiyo waovu. Yatufuna bainaha, watakuwa wakizunguka baina ya jahannamu hiyo, wa baina hamimin anin, na baina ya maji ya moto yachemkayo kwa nguvu. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu nyinyi makundi mawili, binadamu na majini, ambayo mwaikadhibisha neema hiyo ipi? Makoreshi walimzungushia uso nani anayosema maneno hayo, na wakamuona ni Abdullah bin Mas'udi, wakasema bila shaka anayosema ni maneno ya Muhammad na anatutukana sisi. Faqamu ilayhi, Makoreshi wakamnyanyukia Abdullah bin Mas'udi kumfuatia alipo. Wa akhadhu yadribunahu fi wajhihi, walipofika pale hakuna salamu alaikum, hakuna habari gani, hakuna kuulizwa nini unakisoma wewe. Walimvamia na wakaanza kumtwanga usoni kisago kizuri mno, la'allahu yaskut, wameanza kumpiga usoni, huenda labda wakamnyamazisha na kile kisomo ambacho anakisoma. Wao waliona kwamba sasa hivi atateka akili zetu, baadhi yetu amfate. Kwa ni maneno ambayo wao wanayaona ni ya hatari, yoyote anayoyategea masikio kuyasikiliza anakuwa haponi, anavurugika. Basi wakawa wanampiga usoni, la'allahu yaskutu, ili labda huenda yeye Abdallah bin Mas'ud akanyamaza. Wastamara huwa Abdallah bin Mas'ud akawa anaendelea tu na kuisoma sura hiyo Rahmani, huku wale Makureishi wanamtwanga barabara usoni. Wastamara huwa fi qiraatihi watahammala latamati Quraish, akawa anabeba yale mapigo ya Makureishi usoni, wa wajhuhu yasilu dama, na uso wake ukawa huo sasa unaanza kuvuja damu chungu nzima. Fakhanaquhu bithiyabihi, Makureishi walipoona kwamba pigo letu halifanyi kazi, huyu anaendelea kusema tu maneno yake hayo ya ajabu, wakaamua kumsokota kabari kwa nguo zake alizovaa Bin Mas'udi. Waarabu walikuwa na kawaida ya kuvaa baada ya kanzu wanavaa na nguo Fakhanakuhu bithiyabihi, wakamsonga shingoni kwa nguo yake. Waakabuhu ala wajhihi, wakamfunikiza kifudifudi, wakamtupa kwenye uso wake chini. Wabaraku fauqahu, na wao wenyewe wakampandia juu yake. Wa akhadhu yarkulunahu biarjul, na wakawa wanamtimba pale kwa miguu, mwenye kiatu, mwenye jiwe, mwenye ngumi, mwenye kuruka juu yake pale, akajibwaga kama anatua juu ya gunia la chumvi labda hivyo la sukari. Binadamu yuko chini na binadamu mwenyewe mdogo sana. Abdallah bin Mas'ud alikuwa ni mwembamba na alikuwa ni mfupi sana. Sifa ya wembamba wake na mfupi wake atataja humu baadaye katika kitabu hichi. Basi wayadribunahu bil aidi, na wakawa wanampiga kwa mikono. Thumma hamaluhu, kisha walipoona bado hawajatoshelezekewa na pigo lile, hamaluhu, walimnyanyua kicha kicha, wa alquhu kharij alkaaba, wakambushilia mbali kama kitakataka nje ya Kaaba, maana mambo yale yakifanyia ndani ya Kaaba. Wakana Ibn Mas'ud, na walimtupa kama kitakataka kwa sababu Abdallah bin Mas'ud alikuwa nahifan dhailan, ni kifefe sana, mwembamba mno, tena ni mfupi. Kaannahu lhudhudu, utadhania wale wanaomjua ndege hudhudi, hivyo ndivyo alivyokuwa Ibn Mas'ud umbo lake. Falam yastati, basi kwa sababu ya unyonge huo wa umbo lake hakuweza Ibn Mas'ud muqawamatahum, kusimama angalau kuwarejesha nyuma tu yale mashambulizi au kukimbia. Basi ilibidi yeye ni mnyonge, na masahaba wachache walikuwa kushuhudia kile kisago anachopata mwenzi wao, hawakuthubutu kuingilia kati ugomvi ule. Walifahamu tu wenyewe Makureshi nguvu zao walizopata wakati pale wangeua wote, walikuwa kidogo mno. Washahada ashabuhu, na wakashuhudia masahaba wenziwe. Faqalu lahu, alipotupwa nje ndio wakamsogelea Mas'udi kwa unyonge sana, machango yanawakatika, maini yanaungua, wakamwambia hadha ma khifnahu alaika ya Abdallah, haya ndiyo tuliyochelea juu yako Abdallah, yasikufike. Tumekwambia mapema, wewe hufai kwenda kuwasomea Makureshi, tulimtaka atokee Mkureshi mwingine angalau mwenye nasaba hapa ijulikanayo, wasingeweza kumvamia kumpiga hawa, lakini wewe huna nasaba, wewe hujulikani Abdallah. Faqala Abdallah bin Mas'ud akawajibu akawaambia, ma kana a'da'u llahi ahwana alayya minhum alana, na huku anajifuta damu, na huku wanampangusa pangusa michanga, na huku wanamtibu tibu majeraha, anaambia wacheni ye, mimi mwenzenu sasa hivi nilikuwa nikiwaogopa sana hawa, lakini hii hali niliyopikwa nayo sasa hivi hawajakuwa maadui wa Mwenyezi Mungu hawa kwangu mimi kuwa ni wepesi kuliko sasa hivi. Sasa hivi ninawaona rahisi mno hawa. Sirtu la ubali bihim, sasa mwenzenu nimeshakuwa sijali habari yao. Wallahi, na ninaapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ma udtu akhafuhum, sasa hivi siwaogopi tena. Wala in shi'tum, na nyinyi kama mtapenda nipeni ruhusa, raja'tu ilaihim, nitarejea tena mara ya pili Kaaba na sasa hivi. Wa sana'tu bihim ma sana'tu al-yawma, na nikayafanya yale yale niliyoyafanya leo. Nipeni ruhusa, mko tayari? Nende nikaimalize Rahmani mpaka mwisho. Masahaba akamwambia hapana. Qala ashabuhu yakfika ma asma'tahum, hapana Abdallah, yanakutosha yale uliowasikilizisha, wama dhukta minhum, na kisago ulichokionja kwa wao, inakutosha. Twende nyumbani kwanza tukafikirie namna ya kukutibu kwanza majeraha haya, na halafu mbinu itafanyika namna nyingine baadaye. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yujibuhu Ibn Mas'ud hamasatahu lidinihi, ilimpendezesha mno sana Bwana Mtume Ile hamasa yake aliyokuwa nayo Mas'udi katika kuipenda dini yake, alikuwa akimpenda sana namna alivyokuwa shahidi sana katika dini yake, wa shajaatahu, na namna alivyokuwa shujaa fi talaqi al-adha fi sabilillahi, namna ya kupokea maudhi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabili rabbi. Wakana, na kwa hali hiyo, wakana yartahu ila qiraatihi lilqurani alkarim, alikuwa bwana mtume akipumzika sana, akistarehe sana kwa kisomo cha Abdallah bin Mas'udi aisomapo Qur'ani. Faqarrabahu ilayhi, basi mtume akazidi kumsogeza kwake zaidi. Wa adhina lahu, na akamruhusu Abdallah fi an yadkhula alayhi fi baitihi, kwamba aingie katika nyumba yake bila hijabi, bila ya hijabu yoyote. Ingia humu mwenu, wewe ni kitoto tu, hawa waliomuhumu sasa ni mama zako tu. Kaannahu min ahlihi wa ashiratihi, akamwambia hawa kama kwamba ni jamaa zako na ni kama kwamba ni watu wako. Wajaalahu, akawa mtume, akawa Abdullah Mas'udi hafidha sirrihi, mtume akamfanya Abdullah Mas'udi ni mwenye kuhifadhi siri nyumbani kwake. Fala yutli'u ahadan, hamwambii mtu mwingine yoyote ma yakulu lahu, yale mambo yaliyohusiana na ndani ya nyumba yake ambayo anamwambia Abdullah ibn Mas'ud. Qala lahu rasul, bwana mtume alimwambia siku moja, innaka ala an tarfa'a alhijaba, wewe bin Mas'ud, juu ya kukuondolea pazia hili la kuwaona ndani ya nyumba yangu wake zangu, watasmaa sirri, na kusikiliza siri zangu, utaendelea hivyo hata anhaka, mpaka pakopahala mwenyewe. Kama nitakukataza basi nitakwambia, lakini ninakupa uhuru humu ndani ya nyumba. Wewe ni kitoto cha ndani ya nyumba yangu, wewe ni mlelewa na mimi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم برحمته وهو أرحم الراحمين. وقال صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنين، enyi ndugu Waislamu, wakana Ibn Mas'ud, na alikuwa Abdullah bin Mas'ud al-Khadim al-Amina, ni mtumishi mwaminifu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fursa aliyopewa aliitumia kwa heshima kubwa, kwa adabu kubwa. Akawa anaishi ndani ya nyumba ya Mtume, hakuna pahala ambapo kakatazwa yeye kuingia, na akijua siri za ndani ya nyumba ya Mtume, jambo ambalo ni nafasi ya pekee aliyoipata na masahaba wachache tu kama kina Abi Mahdhura na Anas ibn Malik na Abdullah bin Abbas, wachache sana walioipata fursa hiyo kwa Mtume. Kwa hivyo yahmilu lahu na'lahu, Abdullah bin Mas'ud ndiye aliyekuwa akimchukulia Mtume viatu vyake idha kharaja min almasjid, anapotoka msikitini, fayuqaddimuhu ilayhi, anampelekea Mtume viatu hivyo. Wayahmilu lahu siwaka, Mtume akitaka kupiga mswaki yeye ndiye mwenye kumsogezea, in arada alwudua, wakati anapotaka Mtume kutia udhu. Fayastamiluhu, Mtume anautumia mswaki huo. Wayahmilu risalatihi, na yeye Abdullah bin Mas'ud ndiye aliyekuwa akichukua ujumbe mbalimbali ila azwajihi, ujumbe wa Mtume kupeleka ndani kwa wakeze wa ahli baitihi, na kwa wanawe watu wa nyumbani kwake. Wayataraddadu alaihi, na pia Ibn Mas'ud ndiye aliyekuwa anakwenda na kurudi kwa Mtume fi laili wan nahari, katika nyakati za usiku na mchana. Yara minhu wa yasma'u, anayaona mengi kwa Mtume na anasikia mengi vile vile. Wala yufarikuhu, na wala hatengani na Mtume illa hinama yaqsidu Rasul sallallahu alayhi wasallama baitahu liyanama, isipokuwa wakati Mtume anakusudia kuingia ndani kwake sasa kwa ajili ya kulala, hapo anaagana na Ibn Mas'ud na kwa Ibn Mas'ud tena anamwachia Mtume hapo akalale. Lidhalik, kwa ajili ya fursa hii aliyoipata Abdullah bin Mas'ud ya kugandamana na Mtume kutwa na usiku saa nyingi, kana ashabu rasul yasalunahu, walikuwa masahaba wa Mtume wanamuuliza mambo Abdullah bin Mas'ud, amma qama bihi nabiyuhum, kutokana na yale ambayo anayasimamia mtume wao, min alibada, katika mambo ya ibada. Wakimuuliza Abdullah, tupe ibada ya mtume ya qiyamu laili, tupe ibada ya mtume anafanya nini, dua zake anaomba vipi, hebu tupe, wewe ni mtu wa ndani, unajua mengi na unayaona mengi. Wa amma qala min ad-du'a, na hata katika yale mtume anayoyasema katika kuomba dua, wakitaka Waislamu waombe dua zile ambazo mtume anaomba, kwani walijua dua ya mtume imekusanya haja zote. Pengine yeye mwenyewe mtu ataka dua, kuna mambo hayamfaa yakiyapata na anayaomba hivyo hivyo, lakini kama ataomba dua ambazo mtume anaziomba, basi dua ya mtume imekusanya kila kitu. Kwa hivyo akimwambia Abdallah, tupe. Wa amma hadatha min alhadith, na kama kuna hadithi ya mtume ameipokea mpya, wao hawajui, wakimwambia Abdallah, tuhadithie mtume akasema nini ndani huko, fi athnai musahabatihi lahu, katika wakati wote ambao Abdallah bin Mas'udi alikuwa akisuhubiana naye mtume. Fakana Abdullah, Basi akawa Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wa alayhim ajma'in yuhaddithuhum, anawahadithia masahaba, wayashfi sudurahum, na namna anavyowasimulia alikuwa anavitibu vifua vyao vinapata matibabu rasmi. Yaani hazungumzi shaghala baghala, anazungumza kitu kwa ufasaha makini kabisa, hababaiki. Kile ambacho amekiona anawaambia, dua ambayo ameisikia anawaambia, hadithi ambayo kaisikia anawaambia vile Mtume alivyosema. Sasa wayadulluhum, na alikuwa anawaonyesha masahaba ala sunnati rasuli, juu ya mwenendo wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama raaha, kama alivyouona, wasamiaha, na kama alivyosikia. Fayarifuna minhu ma qala, na wao masahaba wakitambua kwa mtume nini kasema Ibn Mas'ud, wama faala, na nini alifanya mtume. Wayakudhunaha anhu, na wakipokea mwendo huo kwake yeye Abdullah Mas'udi, wa hum mutmainnuna, na wao wakiwa wamepoa nyoyo zao, wanaridhika kwamba Abdullah ametupatia mambo yenye faida na sisi sana. Saaluhu maratan, kuna wakati walimuuliza Abdullah bin Mas'ud masahaba, kaifa yusalli Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata alwitri, vipi anasali mjumbe wa Mwenyezi Mungu swala ya witri? Maana katika swala za sunna iliyokuwa muakada zaidi, iliyokuwa imepewa nguvu zaidi na Mtume ni salatul witri. Hakuna swala ya sunna yoyote ambayo ikichukua makamu ya swala ya witri, ikifuatiwa na rakaa mbili za kabla ya alfajiri, sunna ya kablia ile, zikifuatia katika utukufu wake. Bwana Mtume aliitamkia swala ya witri maneno ambayo wengine wameidhania kwamba kwa maneno hayo swala ya witri itakuwa ni wajibu, lakini tamko la wajibu kwa Mtume ilikuwa ni himizo lenye nguvu, si kama kimeongezeka kipindi cha sita. Vipindi vya wajibu ni vitano, lakini swala ya witri Mtume akasema alwitru haqqun wajibun ala kulli muslimin wa muslima, swala ya witri ni haki tena iliyowajibu, kwa maana ya kwamba ina nguvu sana himizo lake juu ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Mtume akasema tena katika riwaya nyingine, Allahu witrun, Mwenyezi Mungu ni mmoja, yuhibbu alwitra, na anaipenda swala ya witri. Fa'utiru ya ahla alquran, swalini witri enyi watu mliotunukiwa Qur'ani, someni katika sala za witri. Qur'an tukufu ina mambo makubwa usiku wa manane. Katika tamko la kutisha lililowafanya masahaba wamuulize Abdallah Masudi, Mtume kwani anasali witri? Ni tamko hili, waman lam yutir falaysa minna. Tamko la kutisha ni hili. Mtume anasema asiyesali witri si katika sisi, tunamkataa, si mfuasi wetu, si mwenzetu, hakufuata suna yetu. Hapa masahaba waliogopa mno kwamba watakuwa si mwenzao Nabii Muhammad. Ni katika ibada ambayo hakuna hata siku moja katika maisha yake Mtume ambayo aliikosa. Hata katika siku za ugonjwa wake wa kuondoka duniani hakupata kuikosa Mtume swala hii. Hata katika siku ambazo hawezi kusimama akiiswali kitakotako swala ya witri hiyo, si kama akiifanya mwezi wa Ramadhani ukisha na kwa basi kila siku. Masahaba wakamuuliza Abdullah ibn Mas'udi, kaifa yusalli Rasulullah sallallahu alayhi wasallama salata alwitri wa kana rasulu, na alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama yuakhiruhu, swala hii akiichelewesha, fala yusalli aqiba al-ishaa, alikuwa kawaida yake haiswali mapema baada ya kumaliza isha, ingawa akatoa ruksa Mtume kwa anayeogopa hatoamka usiku wa manane, basi na aiswali baada ya isha na amalize kabisa. Lakini akabainisha akhiru laili ndiyo bora zaidi, na yeye mwenyewe na Mtume alikuwa akichelewesha kuiswali mwisho wa usiku. Wa innama kana yusallihi, Mtume akiiswali swala hii ya witri fi baitihi, nyumbani kwake, baada muntasafi llaili, baada ya kumalizika ile nusu ya usiku pale anaingia Mtume katika swala ya witri. Qala Abdullah, anasema Abdullah bin Mas'udi, walamma kuntu la astati'u al-mabita 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilivyokuwa mimi siwezi kuingia ndani katika nafasi ya kulala hapo tukitengana na Mtume. Sasa siwezi mie kuona swala ya witri na swala vipi, maana inakuwa mambo ya siri hayo, mambo ya chumbani kwake hayo. Liandhura ma yafalu fi baitihi, ili nipate nafasi ya kuyaona anayoyafanya kwenye kiamu laili nyumbani kwake. Arsaltu ummi, kwa suala hili la masahaba nitawapatiaje anaposwali Mtume witri? Nilimpeleka mama yangu mzazi Ummu Abdi, nikamwambia nenda ndani, na katika kazi niliyokupa mimi nimeuliza suala la masahaba wanataka kujua Mtume akiswali vipi witri, basi ukaipeleleze ibada hii iliyotuambia. Litabita fi baiti Rasulillahi, alimpeleka siku mbili tatu ende akalala nyumbani mwa Mtume mle. Watangura, na ili apate nafasi ya kuangalia kaifa yusalli alwitr, vipi anaiswali witri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fabatat, mama yake Abdallah Mas'ud akaenda akalala kwa Mtume. Thumma jaatni, anasema Abdallah, kisha akanijia siku ya pili yake mama yangu fi sabahi, wakati wa asubuhi. Fahadathatni, akanihadithia mimi. Qalat, kwa kuniambia kama ifuatavyo: raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu yusalli fi llaili ma shaa Allahu an yusallia, anaswali bwana Mtume wakati wa usiku apendacho Mwenyezi Mungu kumruzuku. Siwezi kusema sifa zake, urefu wa kiamu, urefu wa rukuu, urefu wa sijida na sura zisemazo, sikuhadithi kitu. Anaendelea kusali hivyo hata idha kana akhiru llail, mpaka inapofika sehemu za mwisho mwisho wa usiku, kwenye thuluthi ya mwisho ile milango ya saa 9:30 labda mpaka 10, 10:30 au 11 kasorobo pale. Wa arada alwitra, na akataka Mtume kusali witri. Qaraa fi rak'ati alula, katika rakaa tatu za witri nimehifadhi Mtume anaisoma rakaa ya mwanzo sabbih isma rabbikal a'la, sura hii suratul A'la. Wa idha qama ila thaniyati, anaponyanyuka kwenda kwenye rakaa pili miongoni mwa zile tatu husoma qul ya ayyuhal kafirun. Hivyo ndivyo nilivyohifadhi. Thumma qa'ada, kisha nimemuona Mtume anakaa kitako litashahudi, kwa ajili ya kusoma tahiyatu, na baada ya tahiyatu ile faqama ila thalitha, ananyanyuka kwenda kwenye rakaa ya tatu, duna an yusallima, bila ya kutoa salamu, yani kama inavyoswaliwa magharibi vile. Na hiyo ni njia mojawapo tu ya namna ya Mtume alivyokuwa anasali witri, si kama alikuwa akiswali hivyo kila siku. Baadhi ya siku rakaa moja anaiweka peke yake, baadhi ya siku rakaa zipatazo tano zote anazipiga kwa pamoja, hakai pahala popote isipokuwa rakaa ya mwisho ndo rakaa tahiyatu. Lakini hii ndiyo aloitoa mama yake Abdallah bin Mas'udi siku alipopelekwa yeye kaiona hii. Anakaa kita kwa tahiyatu na Mtume hatoi salamu, kisha anainuka kuimaliza rakaa ya tatu. Na hiyo rakaa ya tatu faqaraa qul huwa Allahu ahad, nikamsikia Mtume anaisoma qul huwa Allahu ahad. Ama katika riwaya nyingine zimekuja pamoja na muawadhataini, pamoja na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Lakini hii siku aliotoa ripoti mama yake Abdallah bin Mas'udi alisema aliisoma qul huwallahu peke yake, na yote imesibu au imesihi kuwa ni mwendo wa Mtume huo vile vile. Halafu hata idha faragha, anapomaliza qul huwallahu ile kabbara, hutamka takbira, thumma qaraa alqunuta, kisha anaisoma kunuti huko kwenye witri na sio katika sala ya asubuhi. Kwenye sala ya witri Mtume ndio akisoma kunuti, Anaisoma kunuti hiyo baadhi ya siku kabla ya kurukuu na baadhi ya siku baada ya kurukuu. Lakini hii siku alopeleleza mama yake Abdallah bin Mas'udi alisema ya kwamba wadaa ma shaa Allahu, anaomba pale kwenye kunuti yale atakayo Mwenyezi Mungu kumpa kuyaomba, anyaduua thumma kabbara wa rakaa, kisha baada ya kunuti ndiyo anatoa takbira nyingine na anarukuu. Ina maana kunuti baada ya siku Mtume akiisoma kabla ya kurukuu. Wa min huna wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabibu almustafa albirru la yabla والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Akipenda Mwenyezi Mungu, tarehe hii fupi ya Abdallah bin Mas'udi itakuja kuendelea siku zijazo, ima katika darsa kabla ya Ijumaa khutba, au itakuwa ndani ya khutba ya Ijumaa akipenda Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ونتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، رب فاجعلها ساعة الإجابة، أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.